Utawala sisi ndo tumefeli.
Kwa muhitaji tena kuingia sokoni.
Nakwambia, sijasema kama tuhitaji, na kama tunahitaji kuingia sokoni tukamtafute kipa.
Eh? Wewe ukikiangalia kikosi chako sasa. Ehe.
Tukamtafute kipa. First of all tukamtafute nani? Kipa. Aje aisaidie Simba Sports. Yeah.
Bwana Mandala, tumezungumza mengi.
Mtazamo wangu mimi naona viongozi wa Simba wamejitahidi. Mimi Singano, muda kuongelea ukweli sasa.
Yeah.
Muda kupambanua dunia waelewe.
Sasa.
Mimi upande wangu viongozi wa Simba wamepambana kwa uwezo wao. Viongozi wa Simba wamejitahidi kwa uwezo wao. Tukianzia enzi kina Pape Ousmane Sakho, wameletwa kwa gharama kubwa, wachezaji wanakuja kwa gharama kubwa, lakini Simba tunafanya nini? Tunafeli. Singano, Simba inasajili kila aina mchezaji. Chama aliondoka watu wamemrudisha. Miquissone aliondoka watu wamemrudisha. Viongozi wanapambana kutafuta solution Simba kutimiza malengo. Timu tunaiona inaenda inacheza makundi, timu inacheza robo finali tunaona inafanikiwa. Lakini sio malengo ya klabu. Malengo ya klabu ni kuchukua vikombe, si ndio mwanangu? Kwa hiyo kwa nini tunaiona Simba imefeli? Simba inafeli kwa sababu haijatimiza malengo. Lakini Simba inasajili wachezaji wenye quality. Viongozi wanapambana, wachezaji wanalipwa mishahara, posho wanapewa. Sababu ni nini? Mimi binafsi ningekuwa kiongozi wa Simba, kwanza ningejiuzuru.
Eh?
Mimi ningekuwa kiongozi wa Simba, kwa stage ya Simba ilipofikia ningejiuzuru.
Unge? Ungeachia madaraka.
Kwa nini ningejiuzuru? Kwa sababu tunawashauri viongozi wa Simba kwa sababu mawazo yao wao yamefika mwisho, no option. Wamefanya kila jambo, wamefanya kila mbinu kuipambania Simba, lakini timu imeshindwa kupata nini? Mafanikio. Tunapoongelea mafanikio hatuongelei bilioni 70. Tunapoongelea mafanikio hatuongelei heriza sijui. Tunapoongelea mafanikio hatuongelei kutengeneza jezi nzuri. Tunaongelea timu kuchukua nini? Ubingwa. Ndio mafanikio ya klabu. Timu misimu minne haijachukua nini? Ubingwa. Lakini viongozi wanapambana kwa moyo. Viongozi wanatumia kila mbinu, timu inafanya nini? Inafeli. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri kwamba mawazo yenu tayari mmepambana kwa uwezo wenu, umeishia hapa. Tukae pembeni tuwaone wengine wakija waje na mawazo mapya. Je, Simba itabadilikaje? Watu waje na nini? Na mawazo mapya.
Ukaenda mbali ukasema kama vipi Simba iuzwe, kila mmoja agawane ama mgawane fedha kwa sababu mmefikia pabaya. Hadi kuongea hivyo ni kwamba huoni sasa faida ya kuishabikia Simba.
Kwanza viongozi wa Simba kwa sasa hivi tulipofikia, wasiwashangae mashabiki kuongea lolote kwa ajili ya Simba yao. Kwanza viongozi wa Simba wasishangae shabiki akiongea chochote kwa ajili ya Simba yao. Simba tumefanya vibaya. Mwache mtu aongee, mwache mtu azungumze. Hakuna muda kusifia mtu, hakuna muda kumsujudia mtu. Timu imetujeruhi, kwa hiyo acha watu waongee. Kila mtu mwache azungumze. Hilo neno kweli nimeliongea kutokana na jaziba lilokuwepo naye, niache niongee mimi.
Uko tayari Simba iuzwe?
Utauza utanunua kwa shilingi ngapi? Ila jaziba, waache watu wazungumze.
Taarifa za usajili zinasema Allan Okello ni leo atatua katika viunga vya Tanzania na atatambulishwa muda wote. Mlianza kumuhitaji, mlianza kutuma ofa, mlianza mazungumzo naye, lakini hatimaye Hersi ametoka Tanzania hadi Uganda. Ni wazi kabisa Simba hali si shwari kuwapata wachezaji wazuri.
Ngoja kwanza nikueleweshe kitu. Hii elimu. Timu iliyofeli katika usajili msimu ni Yanga. Elimu. Yanga bado anaishi katika mazoea. Narudia, mazoea ya ligi kuu, kwamba ligi hii sana ligi za nyuma za miaka ya nyuma. Hata Simba iko kitu sisi tunacho. Yanga ndio timu iliyofeli katika usajili. Kwa nini? Sisi makocha au sisi watu wa mpira, unapofanya usajili maana yake unaenda kufanya correction. Unapoenda kufanya correction, hakikisha mchezaji unaomleta hamzidi kiwango mchezaji anaomkuta. Lakini ukiangalia wachezaji waliokuja wa Yanga hawawezi kuwazidi viwango kina Pacome. Kwa hiyo tafsiri yake sasa Yanga amefanya nini? Wamefeli. Yanga bado wanaendelea kuboresha usajili, timu yao imefeli. Lakini hii elimu kwa Simba na Yanga. Simba na Yanga au ligi yetu ya Tanzania Level tuliofikia sio sahihi kwenda kumchukua mchezaji kutoka ligi ya Uganda au Kenya. Wana low quality ya ligi yao. Sisi ligi yetu ina high quality.
Unaamini Allan
Nisikilize, nakupa mfano. Ulishawahi kumfuatilia Ecua kabla hajaja Yanga?
Hapana.
Hujamfuatilia? Uliza watu wakwambie. Ushawahi kumfuatilia Doumbia kabla hajaja Yanga?
Hapana.
Mfuatilie kabla hajaja Yanga. Ushawahi kumfuatilia Balakote kabla hajaja Yanga?
Balakote namfahamu kidogo.
Mfuatilie, utagundua kitu. Walikuwa wana moto. Kwa nini hapa amekuja kufeli? Gauge ya ligi yetu ni kubwa. Gauge ligi yetu sisi ni kubwa. Hawa wachezaji unaona wanawika, wakija hapa wanakuwa kawaida. Ndio Okello. Narudia, ndio nani? Okello. Na maneno mtakuja kukumbuka. Singano, mimi nilikwambia maiki yako hii hapa hapa, nilikwambia Singano. Doumbia sio mchezaji. Ukaniuliza Doumbia huyu huyu. Ecua sio mchezaji, ukaniambia Ecua huyu huyu. Balakote sio mchezaji huyu huyu. Kiko wapi?
Hapa.
Leo hii Yanga anawataka. Tafsiri yake wame nini? Wamefeli. Kwa sababu gani wamefeli? Ligi wanazotoka ni ndogo, ligi yetu sisi ni kubwa. Wakija wanaelemewa kwa mzigo wa ligi, ndio wao unaoona kina Okello. Leo hii unamwona Uganda na wiki kutokana na density ya ligi yao ilivyo. Nisikilize, kutokana na ukubwa wa ligi yao ilivyo, anafiti kwenye ligi yao. Okello akija Tanzania anakuwa mchezaji wa kawaida, na mtakuja kukumbuka maneno yangu.
Utashangaa ama
Viongozi wa Simba siwalaumu sisi kumkosa Okello, na ni onyo na kuambia viongozi wa Simba, tukitaka wachezaji tusisajili Kenya wala Uganda tena. Daraja lao na sisi tofauti, daraja yetu sisi kubwa. Sisi sasa hivi tukatafuta wachezaji wanaotoka AFCON.
Mmeonekana kuwa kimya sana.
Wamefeli. Ukienda kuchukua Kenya au Uganda utakuwa umefeli.
Mlifeli kumleta Mohamed Bajaber.
Hajasema kama tumefeli Bajaber. Na tunaposema unakwenda kuchukua wachezaji sio kama wote, ila asilimia 89.9 wachezaji wanatoka Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda. Kwa sasa hivi kuwaleta Tanzania wanakuwa kawaida. Ligi yetu imekuwa ngumu kwa sababu kuna timu ambazo ndogo ndogo tunazidharau zimesajili wachezaji wakubwa. Singida Black Stars, ukienda City LA, ligi ya Tanzania imeamka. Na ndio maana unaona hata hivi Simba na Yanga tuna struggle katika ligi kuu, na msimu huu ubingwa utakuwa mgumu kwa sababu Simba na Yanga bado wana yale maisha ya kuishi kutafuta wachezaji katika hizi nchi, ligi zao ziko chini.
Kwa hiyo Okello anakuja kwenye ligi ngumu sana.
Ngumu, na mtakuja kumsahau, mtakuja kukumbuka maneno yangu mimi ninayozungumza. Okello